Haya bwana, tupo na harakati za kipindi hicho Ras Kadjole alivyokuwa wateja, alipoa dili moja amtafute nani?
Paka mweusi ambaye hana doa.
Ehe. Eh, ilikuwaje?
Sasa ilibidi sababu sefu tuwe vichaa yani.
Eh.
Kila paka tunavyofukuza hapatikani.
Eh.
Yani tulianza saa 2 asubuhi mpaka tunakuja kushtuka ishafika saa 10 jioni.
Eh. Eh. Saa 10 jioni.
Kila tunaingia juu ya madari katoka huku kaingia huku. Paka twafukuzana naye ile mbaya hiyo. Tena ilikuwa Kinondoni hiyo.
Eh.
Ingia ndani ya madari ya watu. Hiyo nyumba anayoingia vizuri ni kwao.
Eh. Eh.
Lakini sasa huko juu ya dari mtapanda vipi?
Mm.
Unaambua mpaka alitushinda. Sasa tukarudi kwa mama ntilie.
Paka
Kufika kwa mama ntilie tunamkuta paka mweusi lakini ana madoa meupe.
meupe. Eh.
Ikabidi tumtegee tenga ule paka.
Eh.
Akaingia katika ile tenga tukamfunika.
Mm.
Tukamkamata. Watu wote walikuwa wanaogopa kumkamata mle ndani kwa sababu paka ana chenchi vibaya.
Mm.
Ikabidi mimi ile tenga juu nikalipanua tundu ile.
Mm.
Nikamkamata kwenye shingo ule paka, kumtoa na madoa.
Mm.
Ikabidi yale madoa tumpige kiwi.
Mm. Ili bado mweusi.
Awe mweusi. Ikabidi tukampiga kiwi, kumpiga kiwi akawa kweli mweusi.
Eh.
Tukatoka pale tukarudi zetu mpaka Mkwajuni kwa mganga.
Eh.
Tukampelekea ule paka. Ah, kweli huyu bwana mweusi huyu.
Eh.
Kamwangalia, ah, kweli hana rangi yote bwana, hela yenu hii hapa, akatugia 50,000.
50,000.
Tukagawana mtu tano pale, tukaondoka, tukafika njiani twavuta unga, twasema da yule paka lakini ana doa jeupe, sijui ya mambo kama yatafanikiwa huko.
Baba mganga.
Tumemkabidhi mganga, manake yeye alikuwa kwa mganga. Sasa paka mweusi tu.
Kwa shida yake paka mweusi tu.
Sasa toa jasho mpaka la kwenye kucha.
Lakini aliwatoa jasho.
Unaona, tukampiga kiwi, piga kiwi kweli, kuangalia ile kiwi na rangi yake imeenda fresh.
Eh, fresh yani.
Tukamchukua paka tukampelekea mganga, mganga akatoa 50,000 yake.
Da,
Sasa kinachotuumiza sisi sijui mgonjwa anataka kufa au vipi, yani manake upaka hajakamilika rangi. Tukamkabidhi mganga au nduki, tukajikataa Babu Seif. Do
Haya, hizo ndio harakati za Ras Kadjole kipindi hicho ambaye anatafuta pesa kupona kwa madawa ya kulevya mradi atoke Arosto.
kupona
Kwa hiyo paka mweusi anatafuta kile anabaka jeupe kapigwa kiwi kwa mweusi, hatari hiyo. Kibomu cha leo cha Ras Kadjole hicho. Haya bwana, tupo na harakati za kipindi hicho Ras Kadjole alivyokuwa wateja, alipoa dili moja amtafute nani?
Paka mweusi ambaye hana doa.
Ehe. Eh, ilikuwaje?
Sasa ilibidi sababu sefu tuwe vichaa yani.
Eh.
Kila paka tunavyofukuza hapatikani.
Eh.
Yani tulianza saa 2 asubuhi mpaka tunakuja kushtuka ishafika saa 10 jioni.
Eh. Eh. Saa 10 jioni.
Kila tunaingia juu ya madari katoka huku kaingia huku. Paka twafukuzana naye ile.